Je, na wewe unamjua ndege huyu kwa jina gani? Ndege ambaye amekuwa na maajabu makubwa sana. Kipindi unaamka asubuhi ndo anakuwa ni wa kwanza kupanda juu ya paa lenu, anaanza kupiga kelele. Subscribe King Soloko TV. Ndege huyu hana jina maalum, maana kila kabila linamuita jina lake. Kwa Kisukuma anaitwa Katientie, ndege ambaye Wasukuma huwa wanajua ni mtabiri. Akikaa ameangalia upande wa kaskazini, basi watajua siku hiyo wenye familia kuna mgeni anatoka kaskazini. Akiangalia kusini, wanajua kuna kitu kitatokea kusini. Vile vile mashariki na magharibi. Lakini ishara ya huyu ndege imekuja kuwachanganya watu wengi wenye jamii za Kisukuma. Hiyo ni baada ya kuwa wanaenda kwenye mazizi ya ng'ombe zao. Ikitokea huyu ndege akaenda kwenye zizi la ng'ombe na akatua juu ya ng'ombe fulani, akawa anapiga kelele sana, basi huo unakuwa ni utabiri mbaya. Utashangaa huyo ng'ombe aliyetua juu yake huyu ndege atapotea au atapata madhara. Hivyo Wasukuma wakaamini huyu ndege ni mtabiri. Makabila mengine pia tumepata information kwamba ndege huyu huwa anatumika kama ishara mbaya ya kichawi, wengine wakiamini ndege huyu yupo kwa ajili ya kuleta mikosi, lakini sivyo hivyo, maana imani huumba kitu. Nje na ndege huyu kuna ndege jamii aina ya bundi, ndege ambaye akitua juu ya nyumba ya mtu halali, yaani huo usiku haukaliki. Ataenda kwa mganga, atafanya kila namna. Kwa wale wanaosali ataamka, ataanza kuomba. Wengine watachukua mafuta ya mwamposa kuanza kumpiga huyo ndege ili kusudi aondoke. Lakini tufahamu kwamba ndege hawa ni viumbe ambao Mungu amewaumba. Ni ndege viumbe kama walivyo viumbe wengine. Hivyo mtu yoyote asiweke maana mbaya, kwa sababu Ibilisi yupo, tunalijua hilo, na Ibilisi anaweza katumia kiumbe chochote. Kwa hiyo basi, ukiona ndege kama huyu usimuue au kuanza kumshambulia, kwa sababu yamkini ndege yule aliyeleta madhara kwenu aliyefanana na huyu hakuwa ndege huyu, isipokuwa ni Ibilisi tu alimtumia na si vinginevyo. Nini maoni yako? Toa comment yako, usisahau kusubscribe na kushare zaidi.